Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwenye meza ya Story za Town. Mimi hapa naitwa Given Mashishanga, lakini shukran kwa Vodacom ambao umekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Ni Vodacom pekee anakwambia unaweza kununua bidhaa yote bila makato yoyote. Bana Lulu akiwa gerezani Segerea jijini Dar es Salaam akitumikia kifungo cha miaka 2 kufuatia kukutwa na hatia ya kuua bila kukusudia muigizaji Steven Kanumba. Mama yake mzazi na mrembo huyo Racretia Karugila anadaiwa kususia mjengo wa binti yake, hivyo kusababisha majirani kusikitishwa na jambo hilo. Mjengo huo uko maeneo ya Kimara Temboni, kata ya Saranga jijini Dar es Salaam. Lakini kwa mujibu wa majirani hao wanaokaa karibia na mjengo huo, waliomba kuhifadhiwa majina yao. Walisema kwamba ni muda mrefu sasa hawajamuona Mama Lulu kwenda katika nyumba ile. Walisema kwamba yupo kijana mmoja hapa huwa anakuja mara chache kwa ajili ya kupalilia majani, lakini kwa sasa ana muda mrefu hajaonekana kiasi kwamba majani yameota kila kona. Kumbuka kwamba mjengo huo ilikuwa ni zawadi ya mama huyo mwaka 2015 baada ya kuzawadia na binti yake katika siku yake ya kuzaliwa. Na alipoulizwa kuhusiana na hali hiyo, je, ni kweli na kwa nini ameamua kufanya hivyo, nyumba ambayo ni nyumba nzuri na nyumba ambayo angeweza kuishi mtu, yeye alikataa akasema kwamba ile nyumba ni ya kwake na kuna mtu tayari yuko anaishi katika nyumba ile. Nyumba hii ilianza kuleta tetesi na kusema kwamba ni nyumba ambayo kwa sasa inapangishwa, na tetesi zingine zilikuwa zikisema kwamba nyumba hii inauzwa. Mama huyu alikataa na kusema kwamba hii nyumba haiuzwi na wala nyumba haipangishwi. Alisema hivi: sijatelekeza mjengo wangu, pale kuna mwanangu anaishi, siupangishi na wala sihitaji comment yoyote kutoka kwa mtu yoyote kwa sababu nyumba ni ya kwangu. Alimaliza kwa kusema hivyo na alikataa kuulizwa jambo lolote zaidi kuhusiana na nyumba hiyo. Lakini nyumba hii ni nyumba ambayo inaonekana kwa sasa hamna mtu yoyote anayeishi kwa sababu majani yameota kila kona, na nyumba anayoishi mtu inajulikana na nyumba asioishi mtu pia inajulikana vile vile. Kwa habari kama hizi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Facebook, Instagram ni Global Publisher, Twitter ni Global Habari. Vile vile unaweza kupakua application yetu Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni iOS au Android, ili uendelee kufurahia habari kama hizi na nyingine nyingi. Mimi hapa naitwa Given Mashishanga, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Bye bye.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita, lakini Johni ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu. Nikaziweka sawa. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.